Mzozo ugavi wa rasilimali kati ya serikali kuu na kaunti mbalimbali ukizidi kutokota, mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la magavana Fernandez Barasa sasa amezitaka kaunti kubuni hatua za kujenga rasilimali zao wenyewe ili kupunguza mzigo wa serikali kuu. Akizungumza kwenye mkutano na baadhi ya wafanyikazi wa kaunti ya Kakamega, Gavana Barasa amesema kaunti zinapitia changamoto si haba, hususan baada ya kurithi madeni ya mamilioni ya pesa yanayosababisha ugumu wa kuwalipa wafanyikazi. Barasa amesema hatua ya serikali kuu kutundika mzigo wa kufanyia mashine za afya marekebisho katika kaunti kutaathiri pakubwa sekta ya afya ambayo imekuwa ikiyumbayumba hivi sasa.
Let us do what we need to do. Let us enhance areas which can give us more revenue. And then at the end of the day, I'm very sure we are going to have a county that is sustainable. We are struggling with the wage bill. We came around when it was 42%. Right now we are moving almost to 45%, of course, operationally. We cannot every month be spending over 70% of our revenues on staff emoluments. Haiwezi. It is not sustainable. And that is why this is the only way. From the next financial, in fact, not even next financial year, from April, we are now getting on board medical equipment which was being serviced by the national government. It is now going to be an additional bill to us, almost 300 to 400 million extra that was not in our budget. We can only survive by doing things anew.